Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mpendwa, katika maisha kuna mambo mawili. Kuna mambo mawili. Jambo la kwanza katika maisha kuna kupendwa na kuchukiwa. Na jambo la pili katika maisha kuna kusemwa vizuri na kuna kusemwa vibaya. Katika maisha ukiona unasemwa sana vibaya, ujue una jambo kwa wanadamu. Na ukiona unasemwa sana vizuri, ujue pia una jambo kwa wanadamu. Hakuna mwanadamu anayesemwa asiyekuwa na jambo. Ukiona unasemwa, ujue una jambo, na ukiona husemwi, ujue huna jambo katika maisha. Siri ya maisha uweze kufanikiwa na kuepukana na wanafiki wanaokusema vibaya na waja wema wanaokusema vizuri. Mwanadamu mwenzio ukisemwa vizuri unatakiwa useme masha Allahu, na ukisemwa vibaya unatakiwa useme audhu billahi minash shaitani rajim, alhamdulillahi rabbil alamin. Unajikinga na sheitani na mabaya yote, kisha unamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sifa njema alizokupa. Mungu ndiye aliyetuumba. Mwenyezi Mungu ametuumba sisi, lakini bado kuna wanadamu wanaomkataa Mwenyezi Mungu na kumsema vibaya. Sembuse wewe na mimi binadamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Ukisemwa vibaya, shukuru Mwenyezi Mungu. Ukisemwa vizuri, mshukuru Mwenyezi Mungu. Na kama unasemwa vibaya na kuna mabaya ambayo unayafanya, unachotakiwa ni kujirekebisha. Na kama unasemwa vizuri na kuna mazuri ambayo unayafanya, unatakiwa kuyaendeleza. Yaendeleze mazuri yako ili dunia iwe nzuri. Yarekebishe mabaya yako ili mabaya yako yasiweze kukuweka katika sehemu iliyokuwa mbaya zaidi. Endelea kusubscribe YouTube yangu, Instagram, TikTok, Sheikh Sharifu Majini International. Nilikuwa likizo fupi kwa tatizo la jicho, lakini sasa muda si mrefu tutarudi katika vipindi vyetu moja kwa moja katika mitandao yangu yote ya kijamii. Alamsiki na Mungu akubariki sana.